Waingereza walijitahidi sana kuwagombanisha Waislamu na ndugu zao Wakristo, lakini hawakufanikiwa. Ilikuwa hii Dar es Salaam ya leo naiona imegawanyika, sehemu ya Mission Quarter, yani sehemu ambayo wanaishi Wakristo ndio wameitenga hivyo, na sehemu ambayo wanakaa Waswahili ndio Waislamu. Mipango miji ya Waingereza, Mission Quarter unaanza Msimbazi kama unakwenda Ilala mpaka Breweries pale poshia, ile Mission Quarter ile sehemu waliwekewa wakae wa Kristo, na ndio ilikuwa sehemu pekee katika mji wa Dar es Salaam kwa Waafrika ambapo kulikuwa na kanisa, na kanisa lenyewe lilikuwa la Wakatoliki. Umefika Msimbazi pale sasa, unavuka Msimbazi unakwenda mpaka Mnazi Mmoja. Ile ilikuwa sehemu ya Waafrika na Waswahili Waislamu hao. Unavuka sasa hivi ambayo ndio Tite Street, unakwenda soko Mjinga pale, Ile unakwenda kule mbele mpaka unafika Jamhuri na kuendelea mbele kule ilikuwa Uhindini. Mbele zaidi kule ndio maofisi ya serikali. Na ukienda Oyster Bay sasa, kule Oyster Bay wanaita siku zile, kwingine mbele zaidi wakiita Kichangachui, kule ilikuwa maeneo maalum kwa watawala wenyewe Waingereza, nyumba za vigae, huku ndo mahali pake, mitaa ya lami na miti iliyopandwa vizuri, kule ndiko Oyster Bay wanakaa wazungu. Lakini wazee wetu hawakuwa wajinga, hawakutaka kabisa hii iwe sababu ya kuleta farka katika jamii. Na siku zote nakwambieni kuwa hata pale walipoanzisha chama cha African Association mwaka 1929, Kleist kina Mzee bin Sudi na wengineo, walipoona African Association ile Waislamu wameidhibiti na wakiwa na jambo lao lolote dhidi ya dhuluma za kikoloni wanapitishia mle, Mzee bin Sudi akamwambia Kleist, hii itatuvurugia chama chetu, hiki chama cha watu wote. Sasa hayumkiniki tena ikawa sisi mambo yetu Waislamu tunapitishia hapa, sisi tufungue chama kingine. Ndo akafungua Aljamiatul Islamia fi Tanganyika mwaka 1933. Wanasema siku hizo wanakuambia fast forward. Wewe fikiria, zamani hapa mtu anayekwenda kuuliza chumba, anataka chumba cha kupanga, atamtizama, atamuuliza wewe jina lako nani? Mwenye nyumba huyo atamwambia mimi naitwa John. Atamwambia nenda Mission Quarter. Ni kuwa hawataki kuchanganyika na hawa, lakini waweze kuondoa. Sasa fikiria mwaka 1955 hii ipo, sisi tumekuwa haya mambo yapo. 52 Abdu Sykes anampokea Nyerere ndani ya chama cha African Association wakati huo TAA, na yeye na Hamza Mwapachu wanaweka kikao Nansio nyumbani kwa Hamza Mwapachu. Tena katika mkutano huo yupo Ali Mwinyi Tambwe, Secretary General wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, kumzungumza Nyerere jinsi ya kumwingiza kwenye TAA achukue nafasi ya rais president 53 na 54 waunde chama cha TANU. Si hilo tu, 55 anaacha kazi, anakuja kuishi kwa Abdul Sykes, kesha oa tena wakati huo. Anaishi na Abdul Sykes kwenye nyumba yake. Nyumba ya pili pale kwa Mzee Maleta, anakuna mtu kuomba chumba kupangisha, anaambiwa nenda Mission Quarter. Hebu lifikirie hilo, lifikirie hilo.
Upate picha ya mapenzi ambayo yalikuwemo wazee wetu kutaka kuondoa ile fitna ya Uingereza. Wewe fikiria, fikiria mtu kama Abdu Sykes anamchukua Nyerere, mtu kutoka Musoma, Mkatoliki, anaishi naye ndani ya nyumba yake. Na si hivyo tu, anamjulisha kwa watu kama Sharifu Abdallah Tasi. Sharifu Abdallah Tasi familia yake ina sifa kubwa hapa Dar es Salaam, ndio walikuwa maimamu hawa wa msikiti wa Kitumbini. Anamjulisha kwa mtu kama Mshume Kiyate, watu maarufu katika mji wa Dar es Salaam. Anamjulisha kwa Sheikh Suleiman Takadiri, alimu mkubwa, mwenyekiti wa wazee wa Dar es Salaam hata kabla hiyo tano haijaundwa. Anamjulisha kwa Saidi cha mwenyewe, anamjulisha kwa Muhammad Tambaza, Jumbe Tambaza, wote wote watu maarufu hapa. Na si hiyo tu, anakwenda kumjulisha mpaka kwa kina mama maarufu, akina Tatu binti Mzee, akina Hawa binti Maftah, akina Halima Hamisi. Unaweza kuona wazee wetu jinsi ambavyo walivyoikataa wao kugawanywa na ukoloni na wa Kiingereza, na ile ikawa ndo tunaanza hatua mpya. Ndio pale nikakwambia, fikiria mapenzi yaliyokuwepo wakati ule. Safari ya Nyerere, Abdu ana hofu wa Nyerere anaweza kuzuriwa huo na Waingereza hawa. Anamwambia mdogo wake Abasi, Abasi, siri hii yetu watu watatu, safari imewiva. Nyerere anakwenda Yuno, atahitaji kudungwa chanjo. Hatuwezi kuamini Waingereza sisi wakamdunga sindano hiyo, tunajua anaweza kumtilia kitu gani. Hakikisha kuwa tunapata vaccination certificate, chanjo inapatikana na cheti chake, lakini hadungwi. Bwana Abasi anahadithi anasema, sikuwa mimi nilikaa nje nikamwacha Nyerere aingie ndani peke yake kule, afu atoke naambia sikuchanja. Mimi nimeongozana naye siku zile wanachanja bandarini, nimeingia naye kwenye chumba, lakini mtu wetu tulikuwa tushampanga siku nyingi, tumeingia na kutoka na vaccination Nyerere ya kuchanjwa. Na kama kuna mtu anadhani mimi nasema uongo, Mama Maria yuko pale, wakamuulize. Nadhani hata siku moja mwalimu atakuwa kwa kumnongoneza mkewe, wewe bwana wewe, hawa Waingereza wajanja hawa, sisi tumewazunguka sisi. Mimi nimekuwa nimeingia na kutoka, sikupigwa sindano hata moja. Haya ndio mapenzi yaliyokuwepo. Sasa ngoja niende mbele kidogo. Tano imeundwa. Mkutano wa kwanza wa tano ulikuwa mwezi Agosti, Arnautoglo Hall. Kuzidi watu 20. Hii anahadithia mzee Rajabu Diwani. Rajabu Diwani, safari ya kwanza ya Nyerere, inaweza kuwa ya pili. Ya kwanza ilikuwa Morogoro, kaongozana na Zuberi Mtemvu, babake Mwishe Manga Mtemvu alifanyia mpango wa kukutana na kundi la wazee pale kuieleza tano, lakini watu hawakuhamasika, wakarudi Dar es Salaam. Ndio ikaja safari ya kwenda Lindi. Lindi wametuma watu wawili, Ali Mjawale na Salumu Mpunga, kuja Dar es Salaam hapa, na wamempa ujumbe, waambia bwana, nyinyi baada ya kwanza, nimesahau nirudi kwenye ule mkutano wa kwanza wa tano wa mwezi Agosti, hawakupita watu 20. Alikuwa Idi Tosiri na ndugu yake Idi Faizi Mafongo, alikuwepo Rashid Ali Meli, alikuwepo Mshume Kiyate, ye mwenyewe Rajabu Diwani, Zuberi Mtemvu, kikundi kidogo tu cha watu pale. Ukitizama huwezi kuamini kuwa baada ya muda mfupi tu chama hiki kitaenea nchi nzima. Imekuja mwezi wa 7 55 sasa, mkutano wa kwanza wa tano Unafanyika Gandhi Hall hapa pa Dar es Salaam. Ukitizama zile picha, ukitizama picha zile zipo kwenye kitabu cha Said Abdul Kandoro, unaona kanzu kofia, kanzu kofia, unawajua ule mkutano nani wanachama watano huko katika majimbo. Katika wale wamekuja watu wawili kutoka Lindi, Ali Mjawale na Salumu Mpunga, na wamepewa maelekezo maalumu kuwa mkishamaliza mkutano wa tano wa mwaka 55, mkutano wa kwanza, bakini mzungumze na uongozi wa TANU, Sheikh Suleiman Takadiri, Said Issa mwenyewe, Abdul Sykes, Mwalimu Nyerere, John Rupia, Oscar Kambona, mzungumze, muambie ni shida gani sisi inatukuta huku kusini. Huku kusini kanisa linawatisha Wakristo, wanawaambia msiwaunge mkono, msiingie chama cha tano. Chama cha tano hiyo ni maji maji nyingine inakuja dhidi ya Waingereza. Na maji maji vita vilianza 1905 vimekwisha 1907. Kipindi kifupi mpaka kufikia mwaka 1950 watu wana kumbukumbu ya balaa lilowakuta Watanganyika, vita vya maji maji. Wakristo wakawa wamekaa nje ya chama cha tano, wanawaambia mwambie Julius Nyerere aje Lindi hapa azungumze na wananchi, awaeleze kuwa sisi hatuna haja ya kunyanyua silaha, sisi tunadai nchi yetu kama watu wote duniani wanavyodai nchi yao. Fikiria hilo. Na Mwalimu amekwenda Lindi kaongozana na watu watatu, Rajabu Diwani. Na Rajabu Diwani alikuwa mtu wa kawaida sana, kazi yake yeye alikuwa fundi seremala. Wakati alikuwa kijana. Mimi Rajabu Diwani nimemuona, nimezungumza naye, namjua, na akiniona mimi ananijua. Ali Mwinyitambo nimemuona, nimezungumza naye, na akiniona ananijua. Na hawa watu wa Dar es Salaam hawa, fikiria, watu watatu, Julius Nyerere, Rajabu Diwani na Ali Mwinyitambo, wamekwenda kusini kule. Na Mwalimu Nyerere alifikia wapi? Alifikia nyumba ya Isa Nawinda. Hiyo nyumba ilikuwa karibu na ofisi ya TANU. Ofisi ya TANU nyumba yake nani katoa? Hiyo nyumba katoa Suleiman Masudi Mnyonji. Hii ndio historia ya Waislamu katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Na hiyo Mwalimu kisharudi kutoka Yuno, wamefanya mkutano mkubwa sana Lindi katika uwanja wa gofu, haujapata kutokea. Na katika safari ya Yuno kuna mtu anaitwa Justino Mponda. Justino Mponda huyu anatokea Newala na alikuwa katika baraza la kutunga sheria la Kiingereza. Alipelekwa Yuno wakati Mwalimu yuko Yuno anahutubia ili ampinge. Sasa leo TANU inaingia kusini, inakwenda, Mwalimu anakwenda mpaka Newala, mpaka Nachingwea, mpaka Masasi. Masasi kanisa limeingia 1876. Hote kote huko unaweza kusema ni hostile ground. Wanawatizama wale hawa Waislamu wanataka kuanzisha balaa jingine, lakini mbona pale tunamwona Mkatoliki vipi? Kidogo inawarudisha nyuma. Na Mwalimu Mungu alimpa kipaji cha kuzungumza, anaambia kuna chochote hapa bwana, India wale wamedai nchi yao, wamepata nini bwana? Si unadai nchi yetu bwana, wala hakuna atakayenyanyua silaha hapa, hakuna atakayenyanyua silaha hapa. Wamekwenda Mikindani, Mwalimu atakwenda kulala wapi? Kenda kulala nyumba ya Ahmed Adam, Mnubi huyu.
Ahmed Adamu alikuwa na kijumba chake kimoja, kigorofa chake kimoja, akasema nyumba hapa kuna mwalimu na wageni na wenzake ni hii Ahmed Adamu. Wakenda kumwambia, akasema kuna wasiwasi, atalala hapa. Na usiku akafanya mkutano hauzidi watu 30. Mkutano wa ndani. Hawajatoka siku ya pili kuzungumza nani hadharani. Mwalimu anawahakikishia, anasema hapa imwagiki damu bwana. Hatumwagi damu sisi. Hakuna mtu atakayebeba silaha hapa. Si unatuona sisi? Sisi tumewekea watu wa silaha sisi. Kwa sababu Kenya kule Dedan Kimathi na Wakikuyu walikuwa wamenyanyua silaha wanapambana Mwingereza. Na huku ule mtetemeko wake umefika mpaka huku. Huku hatunyanyui sisi. Sisi Mwingereza tutamtoa hapa kwa kuzungumza naye tu. Tita anasema sisi tutamtoa Mwingereza hapa kwa kumzomea tu. Tutamzomea mpaka ataondoka hapa, atatupa nchi yetu. Haya ndio yalikuwa mapenzi. Hiyo 55. Wanafika Masasi kule ndio wanamaliza safari Masasi. Wanaondoka, TANU inafunguliwa kila sehemu, kila sehemu TANU inafunguliwa. Hii ndio historia yetu. Hii ndio historia ya TANU. Sasa leo unaona haya mambo, hizi chuki za kidini nini zimeletwa na nini? Wapi zimetoka? Nani mwasisi wa mambo haya? Nani mwasisi wa mambo haya? Nani mwasisi wa mambo haya? Tunataka tumjue sisi. Kwa sababu uhuru umekwenda mpaka 61 shwari. Labda nikuongezee tu, kuna jambo labda watu wapende kulisema. Ile 54 ile ulifanyika mkutano usiku wa siri, nyumba moja mtaa wa Pemba. Alikuwepo Sheikh Nuruddin Hussein kutoka Lindi, alikuwa Abdalla Chaurembo, alikuwa na Sheikh Hassan bin Amere. Anazungumza na wanatanu kindakindaki. Jamaa, Waingereza wasitie fitna. Tuiangalie hii TANU, hatuwezi kukataa kama sisi ndio wengi, lakini haina maana chama hiki ni cha Waislamu. Haina maana chama hiki cha Waislamu. Unamwona tumemweka kiongozi nani pale? Hiki chama ni chetu sote, watu wote chama hiki wana kinacho. Sasa basi, punguzeni za salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mnawabagua hawa. Wallahi mimi huwa napigwa maswali na vijana, wakati mwingine na nyamaza kimya. Nasema Mwenyezi Mungu ndo mjuzi. Mnataka mimi nitoe fatwa, nitatoa fatwa gani mimi? Sheikh Hassan bin Amir yuko pale na hayo yuko, inasema naye yuko pale pale pale. Mimi ni mtu wa kutoa fatwa mbele ya Sheikh Hassan bin Amir. Sheikh Hassan bin Amir amemunga mkono Mwalimu Nyerere namna hii. Anauza kadi za TANU msikitini. Unampa sumni, anatoa kadi yake chini ya kanzu pale, anakuandikia. Sheikh Hassan bin Amir. Aje mtu hapa akatae aseme haya maneno Muhammad umeyatoa wapi wewe muongo? Aje aseme Muhammad useme kweli, hii sio historia ya TANU. Nimekuhadithieni hapa habari ya siku ilipokisiwa Nyerere, labda amelishwa sumu, taharuki iliyokuwepo pale. Huyu mtu akilindwa na watu ambao wangetoa nafsi zao kwake yeye. Kuna mtu anaitwa Saidi Ludete, Tabora kuna tatu. Saidi Ludete alikuwa mwazini wa msikiti mkuu Tabora. Kaambiwa, Saidi, wewe ndio utakuwa mpishi wa chakula cha Nyerere. Tunataka kukulisha yamini sisi. Tunataka kukulisha nani kiapo wewe. Ule kiapo mbele yetu. Namshikisha masafu. Shika masafu hii. Shika. Wewe unasema hasa wewe unaijua masafu. Nini masafu? Mtu shike afu ape. Unamwambia Allah. Mimi Waikera naeleza sema tumemwita Ludete hapa, namwambia Ludete, wewe ndio utakuwa unapika chakula cha Mwalimu Nyerere. Asikupate hawa watu wabaya wakakupenyezea pesa umdhuru huyu mtu. Tunataka tukuapishe sisi. Alikuwa mwadhini huyo. Hizi ndio historia zetu kaka. Hizi ndio historia zetu, ndio historia zetu. Ndio maana leo watu wanaogopa historia hii kuisikia. Nani kasikia historia hizi ikihadithiwa?
Nani kasikia? Wamemaliza kule Masasi wapi huko, wanaingia Iringa. Wanakwenda sasa Iringa, wanamkuta Abbas Max pale. Tayari mipango ilikuwa ishafanywa na Abdul Sykes na Abbas Max kuwa mwalimu atatembea huku atakuja mpaka hapa. Abbas Max anasema Iringa pale mkubwa alikuwa Chief Adam Sapi Mkwawa, lakini mimi nilikuwa na sauti yangu Iringa. Vipi tutamlinda Nyerere? Umma unamzunguka, vipi tutamlinda Nyerere hasa katika chakula? Anasema kikitoka chakula kimeshagawiwa, Nyerere sahani yake ameishika hivi. Anasema Abbas Max anatoka kule, anachukua sahani ya mwalimu, anachukua yeye yake, anampa mwalimu. Anasema Iringa hii hakuna mtu mimi kunitilia sumu kwenye chakula, na kama imetiwa ilikuwa ali Nyerere pale napokwenda kuchukua mimi, basi atanifuata kunyang'anya sahani ile. Haya ndio yalikuwa mapenzi yaliyokuwepo. Mwalimu Nyerere na wenzake Rajabu Diwani na Ali Mwinyitambwe wanaondoka kusini sasa, wanarudi Dar es Salaam, New Street pale, wameiacha TANU jimbo la kusini ina nguvu, na ile fitna kutoka Peramiho kwa hii TANU ni majimaji nyingine ikawa imekufa. Na angalia Mwenyezi Mungu shani yake bwana. Mimi ananieleza maneno haya Salumu Mpunga, tumekaa msikiti mkuu Kibarazani, msikiti mkuu wa Lindi karibu na stendi. Kanipokea, ananiambia mimi nitakwambia kila kitu bwana katika historia ya TANU hapa tulianzia vipi, na utakapomaliza kwangu nitakupeleka kwa Yusufu Chembera umsikize, kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenzangu. Na ndio wakanihadithia kuwa safari ile Mwalimu Nyerere ilibidi siku ya Jumapili aende kanisani kwenye misa. Kazi ikawa tunampeleka vipi, tunamwacha vipi peke yake, sisi Waislamu hatuwezi kuingia. Ikiwa kwa jopo pale shura kulijadili hili tunafanya nini, ikamuliwa Salumu Mpunga na baadhi ya vijana shupavu wa Kiislamu. Kwanza nakwambia Salumu Mpunga alikuwa dereva lori huyo, sio kama alisoma Makerere bwana, hao walikuwa TANU, hapana. Yusuf Chembera akifanya kazi kwenye kantini ya Lindi Community Center, na pale alipofanya mikutano ya TANU kwa siri. Basi kwa mara ya kwanza Nyerere anaingia kanisa la Roman Catholic Lindi, liko baharini, ameongozana na Waislamu. Wanamuona watu wote washangaa. Jumapili ndio siku yao ya Wakristo kuswali, wanashangaa hii imekuwaje? Saa 10 mchana Nyerere aunguruma kwenye viwanja vya gofu, anaeleza TANU kutawaliwa ni fedheha. Na sihitaji kusema sana, hata vijana wa leo nyinyi hamjamuona mwalimu, lakini hotuba zake mnazisikia. Mwalimu wala kamati notisi bwana, kila kitu iwe hapa, iwe kwa Kiswahili iwe kwa Kiingereza, hana tatizo, hana tatizo. Hiyo 56 sasa, 55 sasa, tunakwenda 56, 59 sasa mwalimu anarudi sasa Lindi tena, mkoa jimbo la Kusini, akapokewa na Muhammad Yusuf Badi, shekhe mkubwa kabisa, alimu mkubwa huko Kusini, mwalimu wa walimu. Yusuf Chembera na Salum Mpunga walipokuwa wadogo walisoma kwenye madrasa yake. Watu wazima wanaunda TANU wakenda kwa shekhe wao, mwalimu utuunge mkono hili jambo kubwa. Yusufu Badi akaja akajiunga na TANU. Basi safari ya 59 Nyerere anakuja Lindi, alipokewa kwa zafa. Nyerere kapokewa kwa zafa.
Na katika watoto waliokuwa kwenye Ozafa, marehemu kafa kama miezi mitatu iliyopita, Ramadhani. Ramadhani ni mtoto wa Sharifa binti Mzee. Yeye ndo aliniambia mimi mama yangu ni katika wanawake wa mwanzo kuunga mkono TANU. Na katika dua ambayo ilifanyika ya kumwombea Mungu Nyerere na harakati hizi za uhuru zifanikiwe bila matatizo, anasema mama yangu alihudhuria dua hiyo. Na Sheikh Yusuf Badi alichagua katika kila kijiji mashehe wote wakakusanyika, ikapigwa tawasuli ya usiku kucha na alfajiri wakachinja mnyama. Mwalimu yupo hapo. Siku ya pili yake Musa Athmani Lukundu, huyu alikuwa ndio kiongozi wa Dock Workers Union, wafanyakazi wa bandari, akasema mimi leo namfanyia Mwalimu Nyerere karamu, mji mzima na kualikeni mje hapa, mje muone Nyerere na tunafanya karamu hapa. Haijapata kutokea. Tumekaa pembeni ya msikiti, Salumu Mpunga anambia, nimekusikiza mzee Salum wakati mtu mzima, niambie nini kilitokea. Anasema kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, ni kuwa tulishapata huru, pakaanza kuja changamoto. Watu walioingia TANU wale walikuwa wanasema hii ni harakati za majimaji, wakaja na mambo mapya. Kwa viongozi tulikuwa nao kwenye TANU hawana elimu, hawatufai. Lakini nikwambie cha mwisho, siku ile ya 9 Disemba bendera ya Mwingereza inashuka, bendera ya TANU Tanganyika inapanda juu. Kila boma, kila mji walipandisha bendera na kusoma risala. Sheikh Yusuf Badi ndo walimwendea Waislamu wakamwambia, Sheikh Yusuf Badi, wewe ndo utatuandikia risala ya kusoma siku ya uhuru mbele ya DC. Yusuf Badi yeye alimpa kunuti ile ambayo Waislamu wanasoma alfajiri, akampa mwanafunzi wake Yusuf Chembera, akasema hii ndo utakayosoma wewe siku tunapandisha bendera yetu TANU. Hii ndio historia yetu. Haya ndio mapenzi yaliyokuwepo. Hakubaguliwa mtu kwa kabila yake au kwa dini yake. Hizi dua iliyo kama jambo la kawaida. Kila alipokwenda Nyerere mahali, Waislamu walikusanyika kumsomea dua, kumwomba Allah kwa hili jambo letu litunufaishe. Na wala Waislamu hawakusema kuwa ukija uhuru sisi tutakwambia tutashika serikali. Walikuwa wanaijua nafasi yao, walichokuwa wanataka nafasi tu, na wao wafanye mipango ya maendeleo.